Ya, na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Products. Natumai u mzima wa afya. Ya, na ndugu mtazamaji, siku ya leo bwana, kuna kitu nataka nikuletee mtazamaji wangu. Bwana, leo nina kitu hiki hapa. Unaona? Hii ni radish. Hii ni radish au tunaweza tukaita karoti nyeupe. Hii karoti nyeupe au radish ina tabia, zipo za aina kama mbili hivi. Kuna nyingine ya mviringo alafu inakuwa nyekundu, lakini kuna hii nyeupe pia ambayo ni refu kidogo. Sasa mara nyingi radish ina tabia fulani ya kuwasha, inakuwa inawasha fulani hivi kwa mbali, umeona? Kama pilipili au kama tangawizi fulani hivi. Sasa hiyo kitu ambacho kinafanya kiwashe ni faida, ina faida kubwa sana katika mwili wako. Lakini inasindikizwa na huyu jamaa beetroot au red beet. Sasa ukichukua beetroot ukachanganya na radish kama inavyoonekana, ukatengeneza juisi yake, ukatengeneza juisi ya mchanganyiko wa hivi vitu viwili, ndugu mtazamaji, ukasaga vizuri, ukablend vizuri, baadaye ukapata juisi yake ukatumia, utapata matokeo makubwa sana. Tena nitakuwa upate glasi moja asubuhi na glasi moja jioni ndani ya siku 14 hadi 15. Ndugu mtazamaji, utapata matokeo mazuri sana. Leo nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na red beet ikichanganywa na radish au karoti nyeupe. Ni kitu gani ambacho unaweza ukapata katika mwili wako? Ya, faida namba moja ambayo unaweza ukapata kuchanganya hivi vitu viwili au juisi yake ni pamoja na kutoa sumu. Red beet inasifika sana kwa kutoa sumu mwilini, yaani kufanya ile detoxification. Detox process. Endapo utatumia beetroot pamoja na radish, kwa mfano kuna ile hali ya mwili kuchoma choma, Basi ukichanganya hivi vitu viwili juisi yake utatoa sumu sana, inasafisha mwili vizuri mno. Lakini faida namba mbili, ndugu mtazamaji, ambao ni nzuri sana, hii inahusu sasa wakina baba. Chukua radish. Radish inasifika kwa kusaidia au kwa kuongeza msukumo wa damu kwenye mishipa kwenda spidi. Yaani inataka kufanana na ginseng. Ginseng pia inawasha kidogo. Hii ni ginseng. Unaona picha yake hiyo? Sasa humu ni ginseng powder ambao ni organic ginseng. Sasa hali kadhalika radish inataka kufanana na ginseng kazi yake. Sasa ukichanganya radish pamoja na red beet, ewe mwanaume, mfumo wa uzazi utakaa vizuri sana na utakuwa na stamina. Utakuwa na stamina nzuri sana. Kwa mantiki hiyo inaongeza stamina wakati wa tendo la ndoa. Tengeneza hiyo juice. Alafu unaweza ukaweka kaasali, glasi moja asubuhi, glasi moja jioni. Asubuhi, jioni. Huko unaepuka na vyakula vya mafuta mafuta na nini. I say, kwa sababu inaruhusu oxygen kupenya vizuri na damu itaflow vizuri na tendo la ndoa litaenda vizuri na utapata nguvu zaidi ndugu. Hata kwa yule mwanamke ambaye libido iko chini, tumia mchanganyiko huu. Lakini faida nyingine ya mchanganyiko wa juisi ni pamoja na kupambana na piles au hemorrhoids, yani bawasiri aina zote. Endapo utatumia mchanganyiko huu vizuri kabisa, ndugu mtazamaji, itakusaidia sana kupambana na bawasiri sana, hasa huyu jamaa. Changanya tu na hii hapa, tumia, ila tu sharti ni kwamba uepukane na vyakula vyote ambavyo vimekaangizwa kama chapati, maandazi, vitumbua, chips, keki, piga chini, pamoja na wali mweupe na sembe, yani ugali mweupe. Achana na hivyo vitu, achana na hivyo vitu. Au jamii za nyama sana. Kama una bawasiri alafu unatumia hivyo vitu, I say huwezi kupona. Hata kama ungepewa dawa kiasi gani, utafanya tu operation. Sasa achana na hivyo vitu, tumia vyakula vyenye kambalishe, vyenye fibers, vyenye nyuzi nyuzi, vinavyotoka dona, mboga za majani, mchemsho, matunda, utapata matokeo mazuri. Wakati huo unatumia juisi. Safi sana. Kwa mtu ambaye ana shida ya kukosa choo kikubwa, hali maarufu kama constipation. Constipation tunasema kwamba ni ile hali ya mtu kukosa choo zaidi ya siku moja na kuendelea. Hilo ni tatizo kubwa sana. Kama wataalamu wanatuambia kwamba kwa siku angalau tutakuwa tupate choo mara mbili. Ikishindikana sana mara moja, yani ingawa mimi binafsi sipendelei sana, labda kama hujala kabisa. Sasa ukitumia hii hapa inasaidia sana tumbo kuchanganya na vitu. Tutapata choo vizuri, choo vizuri, choo vizuri. Huku unaepukana na vyakula ambavyo vimekobolewa. Kumbuka constipation ndio inapelekea sana bawasiri. Ingawa kuna sababu nyingi, lakini sababu kubwa ni kukosa choo muda mrefu. Na faida nyingine ambayo inatatuliwa na mchanganyiko huu ni pamoja na kuondoa lehemu au cholesterol kwenye damu. Vizuri tu cholesterol, hasa bado cholesterol. Ukichukua beetroot ukachanganya na radish itakusaidia sana kuondoa lehemu katika damu na utakaa vizuri sana ndugu mtazamaji.
Bila shida yote. Huu mchanganyiko inafanya kazi, inafanya kazi nzuri tena sio ndogo. Faida nyingine ni pamoja na kusafisha figo na kibofu cha mkojo. Hivyo basi itakuepusha na matatizo ya urinary tract infection, yani UTI. Huyu jamaa hata PID inapambana nayo. Hii hapa tumia kwa muda mrefu pamoja na UTI. UTI inatibu vizuri sana. Hii unaweza ukachanganya na mchaichai ukapata matokeo mazuri. Lakini ukichanganya mchanganyiko huu pia, ndugu mtazamaji, ni safi sana. Hii unaweza kula. Na faida ya mwisho, ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo ni pamoja na kupambana na magonjwa ya moyo au kwenye mishipa ya moyo, cardiovascular pamoja na cerebrovascular. Endapo utatumia mchanganyiko huu, ndugu mtazamaji, juisi yake itakuepusha matatizo yaliyo mengi kama angina pectoris, unaona, heart attack au mshtuko wa moyo. Inaenda kuboresha afya ya moyo kukaa vizuri, ganzi ganzi, inaenda kuondoa vizuri kabisa ukitumia mchanganyiko wa juisi ya hivi vitu. Okay, na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo mimi sina la ziada. Nafikiri umejifunza, umejua faida ambazo hutokana na red beet pamoja na radish katika mwili wako. Ya, usisahau kufanya jambo la kiungwana, yaani kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye. Na tukutane katika video nyingine. Tunaendelea na mfululizo wa video za kupunguza uzito. Asanteni sana.